Asha, ni kwa sababu ya kazi mzuri. Mungu akakubariki sana. Haleluya. Na anapokuwa akitusomea wale ambaye wanatupeleka online live, kichwa cha ujumbe kinasema hivi: nguvu za Mungu hubadilisha hali. Haleluya. Nguvu za Mungu hubadilisha hali. Hiyo ndio title ya neno ya siku ya leo. Inapatikana katika kitabu cha Act verse 8, chapter 8 and verse 9 through 25.
Matendo ya Mitume chapter 9.
8 kuanzia 9 kwenda hadi 25.
Okay, yeah, Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. Akawashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akasema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa,
Endelea tu mpaka 25.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwa Yerusalemu walipoisikia ya kwamba Wasamaria walikubali neno la Mungu, wakampelekea Petero na Yohana, ambao waliposhuku wakawaombea wakampokee Roho Mtakatifu. Kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akawapa fedha akasema, nipeni na mimi uwezo huu, ila kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petero akamwambia, fedha yako na ipotee mbali, fedha yako na ipotee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubu uovu wako huu, ukamwombe Mungu, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikilie mambo haya mliyoyasema hata moja. Nao walipokwisha kushuhudia na kuhubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu wakihubiri Injili katika Wana Samaria.
Haleluya. Tunaweza tukaketi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumesikia habari ya mtu mmoja, jina lake alikuwa akiitwa Simeoni. Maandiko yanasema Simeoni hakuwa mtu mzuri, kwa sababu maandiko yamesema alikuwa mchawi. Na katika hali ya Simeoni kuwa mchawi, maandiko inasema aliweza kutisha watu wengi. Ni kwa sababu ya mambo ambaye alikuwa akiyafanya. Nilikuwa nikifikiria habari ya mchawi vile ambavyo huwa anafanya. Wakati mwingi mchawi hakuangi mtu ambaye ana mambo mazuri ya kupendeka, kwa sababu kila wakati mchawi kile kitu huwa anafanya, huwa anajaribu kuuzia mtu uoga. Haleluya, haleluya. Kuna mahali unaweza enda, maybe ukute yule mchawi amevaa matambara na nguo ambazo si za kupendeza sana. So maybe wakati unapoenda mahali pale anakuambia mambo ambaye ni ya kutisha. Kuna wachawi wengine ambaye huwa wanaenda usiku, wanaenda wakiwa uchi usiku. Haleluya. Na nilipokuwa nikisoma maandiko haya nikakumbuka incidents mbili ambazo zimewahi fanyika. Mahali tulikuwa tukiishi kwetu nyumbani, kuna neighbor ambaye alikuwa ni mchawi. Na huwa alikuwa akisubiri wakati ambapo tunapolala, kulala tu kujiekelea na kuzima taa wakati wa kuku stima. Haleluya. Unakuta anarusha mchanga kwa mabati. Unapotoka kumtafuta hawezi ukampata. Unapoturudi kwa nyumba na unafunga, kisha baadaye anafanya the same. Nikarudi nikakumbuka tena mwingine ambaye alikuwa amezoea kutembea nyumbani za watu wakiwa uchi. Na ukisikiza watu, huwa inasemekana ati yule ambaye huwa anatembea usiku, ukiota moto anasikianga harufu, so huwezi ukamshika. Nikusikia huwa ninasikia. Na wengine wanasema ati mpaka ukioga na sabuni atasikia harufu ya sabuni. Kwa hivyo kama utataka kumshika, kama vile tumepewa testimony asubuhi hapa na Deacon, ati ni mpaka usiende karibu na moto na usioge na sabuni. Ikawa wakati huu mtu akasumbua watu sana. Huwa ninasikia mpaka huwa anajishikilia hapa nje kwa paa, anakaa hapo, wewe unatoka hapo hapo tu juu. So maandiko yanasema Simeoni alikuwa mchawi, na Simeoni alikuwa ametisha watu wengi katika Samaria. Na maandiko yanasema watu wengi walikuwa wanamsikiza na wanamfuata. Wanamfuata ni kwa sababu ya mambo ambaye alikuwa akifanya. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Maybe alikuwa ameambia watu mambo yao, watu wanadhani ni mtu wa Mungu na kumbe hakuwa mtu wa Mungu. Kwa hivyo maandiko yanasema watu wengi walimsikiza, na watu wanapokusikiza ni watu ambao wanakufuata. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini ninafurahishwa na maandiko. Hebu tusomee mstari wa 9. Kia vile maandiko inasema.
Mstari wa 9. Basi mtu mmoja jina lake Simoni alikuwa amefanya uchawi kwa muda mrefu katika
Unasikia maandiko inasema alikuwa amefanya hii kazi kwa muda mrefu. Kwa hivyo si kazi alikuwa anajifundisha, ni kazi ambaye kulingana na yeye alikuwa amequalify. Kwa sababu maandiko yanasema ilikuwa ni muda mrefu sana. Kwa huo muda mrefu nilikuwa nikijiuliza ni watu wangapi ambaye alikuwa amewapotoza.
Amefanya uchawi kwa muda mrefu katika mji huo, akiwashangaza watu wote wa Samaria. Alijitapa kwamba yeye ni mtu mkuu.
Haleluya. Ati mpaka huyu mtu yeye mwenyewe Tambua ni mtu mkuu. Haleluya. Kuna inafika mahali mtu anajitambua, hakuna mtu ambaye anaweza akanishinda. Ni kwa sababu ya mambo ninayoyafanya, ni kwa sababu ya ukaguzi na uchawi ambaye nimefanyia watu, mambo ambayo nimefanyia watu, hakuna mtu ambaye anaweza akanishinda. Jina la Bwana litukuzwe. So hapo naona kujigamba kwa mtu ambaye anaitwa Simeoni, na maybe kuona idadi ya watu ambao walikuwa wamemfuata. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko yanaendelea kusema aje?
Nao watu wote, wakubwa kwa wadogo, wakamsikiliza na kumaka wakisema, mtu huyu ndiye uweza wa Mungu ujulikanao kama Uweza Mkuu.
Haleluya. Maandiko yanasema wakubwa kwa wadogo, kama vile ambavyo tulivyo hapa, wakubwa kwa wadogo wakamsikiza na wakasema huyu mtu ni mtu wa Mungu. Haleluya. Mambo ambayo anafanya ni mambo ya Mungu. Hehe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu anafanya mambo ya ajabu. Na maandiko yanasema wadogo kwa wakubwa walimsikiza, wadogo kwa wakubwa walimpea sikio. Haleluya. Wakubwa kwa wadogo waliambatana pamoja na yeye, wakubwa kwa wadogo walimpa muda. Jina la Bwana litukuzwe. Nikawa nikiomba Mungu nikamwambia tupe discernment spirit, roho wa kuweza kusikiza, wa kuweza kuelewa mambo ambaye iko ndani ya watu, kwa sababu inaonekana katikati ya watu ambaye walikuwa wakifuata Simeoni hawakuwa na ile roho ya kuweza kugundua huyu ni nani. Haleluya. Na unajua watu wa njia hiyo huwa wanajitajirisha sana, ni kwa sababu kila wakati akitaka ndio akufanyie jambo anakuambia nenda ukuje na kitu fulani ili niweze kukuondolea jambo hili. Haleluya. Unakuta mpaka wale watu huwa wanakoseshana watu ambaye wamekaa kwa pamoja miaka nenda miaka rudi. Anaweza kukusanisha na mume wako ama mke wako, aseme unaona mambo unayopitia si mwingine ambaye anakumaliza, ni huyo mke wako ambaye mnakaa na yeye, ni huyo bwana yako ambaye mnakaa na yeye, ni huyo ndugu yako ambaye mnakaa na yeye, ni huyo dada yako ambaye mnakaa na yeye, ni huyo mtu wa ukoo wenu. Haleluya. Maandiko inaendelea kusema aje?
Wakamfuata kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa amewashangaza kwa uchawi wake. Lakini watu walipomwamini Filipo alipohubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Wow. Haleluya. Maandiko yanasema wakati Filipo alipoingia Samaria, hali ikabadilika. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati ambapo Filipo aliingia katika hiyo Samaria, hali yake ikabadilika. Hali ikabadilika, akaweza kutwanga injili ambayo iko hai, na si injili nyingine bali ni injili ya Yesu Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna mtu nataka kunenea leo atasikia injili hii na hali yake iweze kubadilika. Haleluya. Kwa sababu Filipo hakupeleka mambo mengine Samaria, alitwanga injili ya Mwenyezi Mungu mpaka yule ambaye alikuwa mchawi akaachana na uchawi. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka kutangazia mtu siku ya leo, kuna mauchawi ambaye ulirushiwa, ambaye amekuwa akikufungia mambo yako, kupitia neno la Bwana siku ya leo hali inaenda kubadilika katika jina la Yesu. Hali ya nyumba yako, hali ya maisha yako, hali ya biashara yako, kupitia neno la Mwenyezi Mungu linaenda kubadilisha hiyo hali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Filipo akatwanga injili na akaweza kumsikia kwa makini kabisa. Wakasema sasa huyu ndio mtu wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Nami natangaza siku ya leo kuna watu watainamia Mungu wako, kwa sababu wewe haufuati miungu bali unafuata Mungu wa Shadraka, Mungu wa Daniel, Shadraka na Abednego. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu Samaria Filipo aliweza kuhubiri Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, hali ikabadilika. Haleluya. Kuna mtu ambaye ninanenea katika online, ninamwambia hivi, Jehova, haleluya, neno lake litakapoachiliwa Mahali umefungwa, mahali ambapo umedileishwa, haleluya, hali inaenda kubadilika katika jina la Yesu. Kuna mama ambaye yuko mahali hapa, kuna mzee ambaye yuko mahali hapa. Nataka kutangaza hivi kupitia neno hili unayelisikia linaenda kubadilisha hali ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Inaenda kubadilisha hali ya maisha yako, kama vile ambavyo Filipo alitwanga injili kule Yerusalemu. Yule mtu ambaye alikuwa anaogopwa sana, yule mtu ambaye watu walikuwa wanamfuata sana, wakawacha yeye, wakafuata yule ambaye anahubiri neno la Mungu. Wewe kile ambacho umekuwa ukiomba Mungu na si kuinamia miungu, hali yako inaenda kubadilika, maana unaenda kukipata katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko yanaendelea kusemaje?
Simoni naye akaamini na akabatizwa,
Haya.
akamfuata Filipo kila mahali, akistaajabishwa na ishara kuu na miujiza aliyoiona.
Wow. Maandiko yanasema wakaweza kuokoka kupitia injili ambaye Filipo alikuwa akihubiri. Maandiko yanasema wakaokoka waume kwa wake. Haleluya. Na katika waume na wake, mtu ambaye alikuwa ni tisho miaka mingi akawa mmoja wa kuacha uganga na uganguzi, akaweza kufuata Filipo. Ni kwa sababu ya miujiza ambayo ilitendeka. Haleluya. Ninatangaza siku ya leo kuna watu watakufuata ni kwa sababu ya miujiza ambaye Jehova anaenda kufanya katika maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna mahali ambapo umekaa kwa muda mrefu, Jehova anakuja kukuondoa na kukuweka mahali pengine. Watu waseme tutafuata Mungu wa huyu mama, tutafuata Mungu wa huyu kijana, tutafuata Mungu wa hii familia. Haleluya. Haleluya. Wote waliyemfuata, haleluya, wote waliyekuwa wakisikiza Simeoni, haleluya, wakaamua kufuata Filipo ambaye aliachilia injili ya Mwenyezi Mungu. Nami ninaomba siku ya leo, mahali unaponisikia, yenda ikawa huko online, natangaza siku ya leo, Mungu naye muabudu akakutembelee, akabadilisha hali yako, watu wakakufuate. Haleluya, watu wakakufuate, watu wakaseme miujiza ambaye inatendwa na huyu mtu, tutainamia Mungu wake. Haleluya. Haijalishi ni wachawi wangapi ambaye wamekuwa wakipiga biashara yako. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua hata siku ya leo kuna watu wanaenda kutafuta nguvu ambazo si nguvu za Mungu. Na tuombe Mungu atupe discerning spirit. Tunaweza kutambua. Si kusikianga kila mahali mtu anaombewa kuweka unapeleka kichwa yako, unawekewa mikono. No. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko yanasema Filipo akaombea kina mama na wazee, na Simeoni mchawi alikuwa katikati mwao. Na akasema kuanzia leo nimewacha uchawi wangu, ninakufuata wewe Filipo. Haleluya. Wewe ndio Filipo ninayenenea siku ya leo. Kuna watu watakufuata. Haleluya. Kuna watu watakufuata. Natangaza kuna watu watakufuata. Haleluya. Haijalishi. Oh, by the way, unajua kuna watu wanauzanga na madawa. Haleluya. Hiyo madawa inakuanga ni ya muda. Haleluya. Lakini nguvu za Mungu zinapoingilia kati, hali inabadilika. Ninakutangazia wewe siku ya leo na hali yako ikabadilike. Haleluya. Wewe unayesikia injili hii ambaye leo natumika kama Filipo, natangaza namna hii, hali yako ikabadilike. Haleluya.
Waliokufunga ati hautaolewa, waliokufunga ati hautaenda mbele pamoja na jamii yako, waliosema watoto wako hawatafanikiwa. Leo niko na ujumbe wako kwa yeyote anayenisikia. Haleluya! Watakufuata wakati watakapoona watoto wako wamesoma, wamemaliza shule, mambo ambayo walikuwa nadhania hawezi ukapiga hatua ya kwenda mbele, wakute ulienda mbele, hata wakuje wakuombe msaada. Haleluya! Jina la Bwana litukuzwe. Just imagine kubadilisha watu waliyekuwa wamesikiza mchawi miaka nenda miaka rudi. Na ndiposa nimesema nguvu za Mungu huwa zinabadilisha hali. Haleluya! Wacha kutumainia nguvu za mwanadamu, hakuna mahali zitakupeleka. Haleluya! Jina la Bwana litukuzwe. Nguvu za mwanadamu hakuna mahali zitakupeleka, lakini wakati unapotumainia nguvu za Mwenyezi Mungu zinavunja kila aina yote ya minyororo na inaanguka chini. Na ndiposa unaona Paulo na Sila wakati walipokuwa wakiomba, ile minyororo ilikuwa imewafunga ikawaachilia. Nami natangaza siku ya leo, wewe umefungwa na uchawi, hiyo ni minyororo, na nguvu za Mungu zikaikate. Haleluya! Hata hujasikia hii, inasema wewe ambao umefungwa, haleluya, na uchawi, ulifunganishwa kama wewe haujui, umetabika miaka nenda miaka rudi. Natangaza siku ya leo, na hiyo minyororo ikakuache. Haleluya! Na waliyekuwa wamekufunga wakakufuate, wakatambue Mungu wako katika jina la Yesu. Haijalishi ni watu wa jamii yenu, haijalishi ni kina nani, natangaza siku ya leo, na hiyo minyororo na ikakuache na ukawe huru katika jina la Yesu. Ni mpaka tuseme tumechoka na kukaa hali hii, ni tumechoka na kukaa mahali pamoja, wengine wakifurahia maisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuambie siku ya leo, si watu wote wanakutakianga mambo mazuri. Especially wakati unapokuwa ukiendelea, kuna watu wanatafutanga kile kitu kitakuangusha chini, wanaenda mpaka kwa wachawi ili waweze kuzima nyota yako. Ninatangaza siku ya leo, hakuna nyota ya mtu yeyote yule itakayezimwa na adui shetani. Jina la Bwana litukuzwe. Maroho ya uchawi tunaitangazia siku ya leo, haitafunga jamii zetu, haitatufunga katika maisha. Tumekataa in Jesus name. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninahubiri injili ambayo Filipo alihubiri. Jina la Bwana litukuzwe. Na nipoza ninatangaza kuanzia siku ya leo, minyororo yote ya uchawi na ikakuache in Jesus name. Haleluya. Wewe mzee ambao uko mahali hapa, minyororo yote ya shetani ambayo imefunga jamii yako na ikakuache in Jesus name. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Wewe mama ambao uko mahali hapa, ninakutangazia in Jesus name, minyororo ambayo imekufunga kama ile ilikuwa na Simeoni. Haleluya. Watu wameogopa mchawi kuliko Mungu. Leo tunatangaza nguvu za uchawi hazina uwezo, haziwezi zikashinda nguvu za Mwenyezi Mungu. Hatunakuta mpaka kuna mtu anaweza kukuweka kwa kajerikani atembeange na wewe namna hii. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Haleluya. Hiyo tumekataa siku ya leo, na ni mpaka tuseme enough is enough. Hey. Haleluya. Tingiza jirani mwambie enough is enough. Hey, tumechoka na haya maisha. Haleluya. Maandiko yanasema Simeoni akatwanga injili, watu wakamfuata, na maandiko inasema wamama na kina baba. Haleluya. Na mchawi ambaye alikuwa anahubiri alikuwa ndani, akaweza kujua kuna uwezo kupitia neno la Mwenyezi Mungu.
Nami nimekuja kutangazia wewe siku ya leo, kupitia neno la Mungu kuna uwezo. Haleluya. Kupitia neno la Mungu kuna uwezo. Kama watu walikuwa wameshangazwa na Simeoni, lakini wakati Filipo walipokuja, chama ni mambo yakabadilika kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Nami ninatangaza siku ya leo, hakuna ufalme wote wa giza utatusumbua tena kupitia neno hili ninaye ilipeana siku ya leo. Haleluya. Yenda ikawa ni kwako nyumbani, yenda ikawa ni kwa familia yenu, yenda ikawa ni kazini. Natangaza siku ya leo, ufalme wa giza ukashindwe nguvu na hili neno la Bwana ambalo ninaliabudu siku ya leo, ambalo ninalinena siku ya leo. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Mfungwa akawa free. Unajua Simeoni alikuwa mtumwa kwa sababu alikuwa anatumikia ufalme wa giza. Nami nakuja kutangazia siku ya leo, ienda ikawa umekuwa ukitumikia ufalme wa giza pasipo wewe kujua, neno hili na likabadilishe hali hiyo katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu ambaye huwa wanahudumia ufalme wa giza pasipo kujua, kwa sababu maybe waliwekwa na walipelekwa na mtu ama akaingia pasipo yeye kujua. Lakini leo ninatangaza kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu zikabadilishe, zikabadilishe, zikabadilishe. Natangaza zikabadilishe, neno hili likabadilishe hali hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaendelea kusema aje?
Basi mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia kuwa Samaria wamepokea neno la Mungu, wakawatuma Petero na Yohana waende huko.
Yes. Haleluya.
Amen.
Kuna Petro na Yohana anaenda kutumwa katika maisha yako. Haleluya. Maandiko yanasema wakati wanafunzi waliposikia ya kuwa Samaria kuna mambo yametendeka, wakatuma. Haleluya. Wakatuma Yohana, haleluya, pamoja na Petro waende kule, kwa sababu walijua kuna kazi ambayo Filipo amefanya na kuna ile ambaye Petro na Yohana wakienda wataifanya. Haleluya. Natangaza siku ya leo na ukatumiwe Petro na Yohana katika maisha yako kwa hii miezi miwili ambayo imebaki, ile mwaka uishe, ukatumiwe Petro na Yohana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Petro na Yohana watakapoingia katika maisha yako hawataiacha the same again. Wataacha mambo yako ikiwa imebadilika. Kwa hivyo hawa wajamaa wawili wakaingia Samaria. Haleluya. Wakaingia Samaria. Maandiko inaendelea kusema aje?
Nao walipofika wakaombea ili wampokee Roho Mtakatifu.
Wow.
Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajawashukia hata mmoja, ila wamebatizwa tu katika jina la Bwana Yesu.
Just imagine kile kitu ambacho Filipo alifanya tena. Aliwahubiria wakakubali kupeana maisha yao kwa Mungu na akawawacha. Haleluya. Lakini ujumbe ulipofika Yerusalemu ya kuwa Samaria kuna watu wameokoka, ikajulikana watu watakaeenda kuwajaza Roho Mtakatifu ni Petro na Yohana. Haleluya. Haleluya. Ninatangaza siku ya leo Roho Mtakatifu akajae ndani mwako. Haleluya. Utakapotumiwa Petro na Yohana, wacha Roho Mtakatifu ukajazwe ndani yako. Haleluya. Uanze kunena kwa ndimi, jina la Bwana litukuzwe, hali iweze kubadilika. Wacha Jehova akaachilie Petro na Yohana katika maisha yako, kile ambacho hauna ukajazwe katika jina la Yesu. Kuna mzee anaenda kujazwa, kuna mama ambaye anaenda kujazwa Roho Mtakatifu, kuna kijana ambaye anaenda kujazwa Roho Mtakatifu in Jesus name. Haleluya. Wakaenda kufanya kazi iliyosalia. Na ukumbuke wakienda kufanya hiyo kazi, bado ambaye alikuwa mchawi ako ndani.
Hapo usisahau. Si aliokoka na wakaombewa toba na akafuata Filipo. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko yanasema wakaenda wakaweza kuwawekelea mikono. Maandiko hapo chini inasema hivi.
Ndipo Petero na Yohana wakaweka mikono yao juu ya wale waliobatizwa, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Simoni alipoona kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu, Simoni alipoona kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu, mitume walipoweka mikono juu yao, akataka kuwapa fedha.
Just imagine. Anajaribu kununua nguvu za Mwenyezi Mungu na pesa, kwa sababu ameona hawa wamejazwa, na already anajua alimaliziwa kabiashara na Filipo. Unajua mtu alikuwa kazi. Hai, wachawi wanakuanga kazi. Alijua kabiashara kameharibiwa na Filipo. Sasa alipokuja akaona naye ile miujiza inatendeka kupitia Petro na Yohana. Akawaambia, manze, mnajua aje? Mnaweza mkaniekelea mikono nami nitaweza kutoa kakitu. Wacha nimwambie, nguvu za Mungu hazinunuliwangi na pesa. Na wachani niwaambie, kuna watu wamekuwa wakienda kutafuta nguvu za giza, na unakuta hata kama ni kanisa kama hili limejaa watu kwa sababu ya miujiza ambayo inatendeka, na hiyo miujiza si nguvu za Mwenyezi Mungu. Tumesikia Simeoni alikuwa ameogopesha watu wengi. So kuna mambo ambayo alikuwa anafanya ya kutisha. Pia na wewe ninakuonya siku ya leo, na yeyote ambaye ananisikia online, ningependa kukuongelesha na kukuomba nikiwa nimenyenyekea sana. Wacha kukimbia kila mahali na kuwekelewa mikono ati kwa sababu umeona nguvu za Bwana zinatendeka. Kuna nguvu zingine, kuna watu wengine ambaye wanatumia nguvu za giza. Unaenda unajipata mahali ambapo hautaweza kujitoa. Kuna watu wanauzanga duka zao kupitia nguvu za giza. Na nataka kuambia hivi, ni za muda. Haleluya. Hata Simeoni alidanganya watu kwa muda tu, lakini siku ikafika. Nataka kutangaza namna hii, ipo siku. Haleluya. Iko siku ambaye Jehova ataachilia neno lake iweze kuvunja kila aina yote ya minyororo ambaye imekuwa. Haleluya. So akawaambia, mnajuaje watu wa Mungu? Na Mungu atusaidie sana, kwa sababu hii pesa tu ndio ilifanya Yesu Kristo auzwe. Hii pesa tu. Na Mungu atusaidie sana, kwa sababu pesa inasemekana ni mvunja mlima. Kuna mtu tu akisikia pesa namna hii, especially ukiwa haujakubali kuitwa sawa sawa, lakini kwa sababu hawa wanafunzi wawili walikuwa wamejijua, hawangekubali kupokea pesa ili waweze kuwekelea mwingine mikono aende akaanze biashara ya kudanganya watu. Hebu soma maandiko tusikie kama alichukua pesa. Na ndio wakati mwingi mimi sipendi kujisomea maandiko.
Akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayeweka mikono yangu juu yake apate kupokea Roho Mtakatifu.
Acha nikwambie, si Roho Mtakatifu alikuwa anataka, ni atafute mbinu nyingine ya kudanganya watu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Alikuwa anataka apewe nguvu hizo ili tena aweze kudanganya watu, kwa sababu maandiko yanasema wewe si mwito uko naye. Haleluya. Na mtu yeyote ambaye ako ana mwito, kile ambacho huwa anafanya anataka kushughulikia hali ya tumbo yake. Na kuna watu ambaye wanajishughulisha tumbo zao, na maandiko yanasema yeyote atakayekosesha mmoja wa hii kondoo atawekwa kisiagi kwa shingo lake. Nami ninaomba na natangaza siku ya leo, haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Natangaza hivi, ufalme wote wa giza ambaye umekuwa ukikusumbua, kuanzia dakika hii na ukakuachilie katika jina la Yesu Kristo. Na imeenda mpaka kwa familia. Unakuta watoto wamesoma kwa jamii, lakini watoto wanazunguka tu mitaa, na ni mtu tu alikaa namna hii akasikia wivu, ni kwa sababu ya nyota ya watoto wako. Akasema hakuna mahali watakapoenda, nitafanya juu chini nione watoto hawa wanazunguka mtaa. Nami ninatangaza siku ya leo, kama kuna mtoto wamesoma na anazunguka mtaa, huu ndio wakati wake wa kuweza kupiga hatua ya kufikia kile ambacho ni chake, in Jesus name. Haleluya. Unapata mzee amesoma, ako na makaratasi, ako na certificate zake, lakini anafanya kazi ya ujenzi. Na sisemi kazi ya ujenzi ni mbaya, lakini mahali ambapo Mungu anataka awe na akawe. Haleluya. Unajua kuna kazi ambayo huwa tunafanya sisi, tunafanya ni kwa sababu ya kukosa riziki. Mimi niko na jamii na utaambiwa hakuna hiki, ni mpaka ufanye, ni mpaka ufanye hapo, ni mpaka uhase. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu wako kwa position ambazo si zao. Nasema Jehova na akakuweke katika position yako. Haleluya. Jehova na akakuweke katika position ambaye unafaa. Huyu jamaa akajua nitawapa kitu, na ndipo unaona hata katika nchi yetu kumekuwa na ufisadi mwingi. Unakuta watu wanachukuliwa na pesa. Maandiko inasema namna gani kijana wetu?
Petero akamjibu, fedha yako na iangamie pamoja nawe,
Unasikia sasa ametoa authority. Mwanafunzi ametoa authority. Akasema pesa yako na ikangamie pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Nami ninatangaza waliotoa pesa ili waweze kuangamiza wakaangamie pamoja na pesa zao. Oh, hamjasikia hii? Yeyote ambaye alitoa pesa ili aweze kukuangamiza akaangamie pamoja na pesa zake ambazo walitoa ili wewe usifanikiwe katika maisha, in Jesus name. Hayo ndiyo maneno ambaye Petero aliweza kuambia Simeoni. Haleluya. Natangaza siku ya leo wakaangamie wote. Haleluya. Walioshikamana wakachanga pesa kidogo kidogo ili wakuangamize. Nami natangaza kuanzia siku ya leo, hawa ndio wataangamia. Wewe hautaangamia, utasimama pamoja na jamii yako. Haleluya. Haya ndiyo maneno ambaye mtumishi wa Mungu aliyoyasema. Haleluya. Nami ninatangaza nikiwa kama mtumishi wa Mungu, wataangamia na fedha zao. Haleluya. Wataangamia na fedha zao. Maandiko yanaendelea kusema aje?
kwa sababu ulidhani unaweza kununua karama ya Mungu kwa fedha. Wewe huna sehemu wala fungu katika huduma hii, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu.
Just imagine. Aliweza kujua Filipo kina Petro na Yohana waliweza kujua mtu huyu hana nia nzuri. Haleluya. Nami ninatangaza siku ya leo, wote ambaye hawana nia nzuri na wewe wakaangamia pamoja na pesa zao, wakaangamia pamoja na mawazo yao. Akaambiwa wewe hauna mzigo wa neno hili. Kwa hivyo ni kumwambia wewe si wetu. Ile mzigo ambaye tuko naye wewe hauna. Wewe kile kitu ambacho unatafuta ni kujinufaisha wewe mwenyewe. Na niwaambia siku hizi kumetoka watu wa kujinufaisha wenyewe. Wewe si sehemu ya hii injili. Sisemi pesa ni mbaya, lakini hatukuitwa tutafute ama tudanganye watu kupitia neno la Mwenyezi Mungu ili tutajirike. Hapana. Hatukuitwa tuende tutafute nguvu za giza.
ili tuweze kuchanganya watu wa Mungu. Na ujue, especially sisi wachungaji, kila mmoja ataweza kuakauntiwa kondoo ambazo aliweza kupewa kuziongoza. Maandiko inasema aje tukimalizia?
Kwa hiyo tubu kwa uovu huu wako na umwombe Bwana. Yamkini aweza kukusamehe mawazo ulio nayo moyoni mwako. Kwa maana ninaona kwamba wewe umejawa na uchungu na ni mfungwa wa dhambi. Ndipo Simoni akajibu, niombeeni kwa Bwana ili hayo mliosema lolote yasinitukie.
Haleluya. Maandiko inanifurahisha. Wakati ambapo Simeoni alichemewa na wale wanafunzi na akajua hawa watu ni wanafunzi, akaweza kuelewa mambo ambayo wamenikashifu naye, nikienda inaweza ikanifuata. Ndiposa akawaomba akawaambia, ningeomba muweze kuniombea ili machungu ambayo mmeongea naye kunihusu isiweze kunifuata. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Hapo nikaweza kuelewa ati ya kuwa watu waliweza kujua ati wanafunzi wana nguvu, kama vile ambavyo mimi nimeteuliwa kuwa mchungaji. Jehova akaweka nguvu ndani mwangu ya kuweza kulaani na kubariki. Akaweza kujua Simeoni, nitakapoenda kabla hawa watu wajeniombea, hayo maneno ambayo wameongea yatanifuata. Ingawa aliweza kuambiwa tubu mbele za Mwenyezi Mungu, omba mbele za Mwenyezi Mungu msamaha, ni kwa sababu ya nia ambaye iko ndani ya roho yako. Kitu kinanifurahisha ni hiki: Simeoni na Petero hawakuombea huyo mtu, hawakumuombea. Haleluya. Walimwambia tu omba msamaha kwa Mungu, lakini hawa hawakumuombea. Waweza kujua okay, sio kila kitu naombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nikiwa nimesimama katika madhabahu hii, nataka kutangaza hivi: yeyote ambaye alikuwa amefungwa na nguvu za giza na akawe huru in Jesus name. Iende ikawa umetaabika kwa muda mrefu, siku na saa ndio hii. Wewe ambao umesikia hili neno la Bwana, si watu walisikia neno la Bwana na wakaweza kuwa huru. Nami ninatangaza neno lililotangazwa na Filipo, mimi ndio ninalitangaza pia na mimi siku ya leo, kwa sababu mimi ndio Filipo wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako miwili. Unajijua na unajielewa na unajifahamu na unajua mahali ambapo unasikianga hapa nimekuwa stagnant sana, ama unajua kuna mahali ambapo ama kuna kitu ambacho ulifanyiwa. Leo ndio siku yako. Tuinue mikono yetu mbele za Mwenyezi Mungu. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana daima. Inua Bwana moyo Inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima. Ita Bwana, ita Bwana daima. Ningeomba ienda ikawa katikatini mwetu kuna watu ama kuna mtu ienda ikawa huwa anasikia kuna ufalme wa giza ambaye huu unamzuia kupenya na kufika mahali ambapo anastahili kuwa. Ningependa ukachukue hatua ya imani na ukaje hapa mbele ili tukaweze ku